Kwa majina naitwa Elizabeth Maginga Tobias, ni mwanzilishi wa We Care Tanzania na pia ni mwanzilishi wa programu ya likizo ya watoto inaitwa Teens Talk. Teens Talk ni programu ambayo ilianza mwaka 2018, lengo likiwa ni kuwasaidia watoto nyakati za likizo kujifunza vitu vingine nje ya vile wanavyojifunza darasani. Na hapa tumejikita kuwafundisha watoto mambo mbalimbali yaliyoko ndani ya jamii, hasa yale yanayogusa maisha yao. Na kila nyakati za likizo tunakuwa na programu hii na inafanyikia katika shule yetu ya watoto wadogo inaitwa We Care Kids School. Katika kipindi hiki cha likizo ya mwezi wa 12 mwaka 2021, tulionelea ni vizuri kuwafundisha watoto wetu kuhusu respect, kwamba maana yake ni nini, waweze kuelewa ni watu gani ambao wanaweza wakawapa respect, na ni jinsi gani wanaweza wakatoa respect.
My name is Karen Samuel Sunga. Respect is treating people in a good way and show them we care. We can give respect to our parents, teachers, friends, and all the people in the community.
My name is Alola Didas. I am here at Teens Talk program at We Care Kids School. Here we have been taught about respect. Respect is treating people in a good way and show them that we care. We can show respect to our parents, teachers, elders, friends and classmates, and all people in the society. We can show respect by listening, by not taking others' things without permission, by following the rules, by accepting no as an answer, and by helping the needs. Here I'm interested at listening. Listening is being attentive when someone is talking and not interrupting. For example, when the teacher is teaching in the class and you are making stories, that's not a good behavior. We have to respect our teachers, and we should also respect our friends and other people.
My name is Alice Ezekiel Kagizo. I am in Teens Talk program. At Teens Talk, we have learned about respect. I'm interested in caring people in needs. How can we care people in needs? We can care them by giving things which they don't have, which they need them, and we can even care them in political issues, economic issues. I thank my parents for bringing me in Teens Talk program.
My name is Christelle Jane Makeup. I'm at Teens Talk Tanzania. At this topic, I'm interested at no as an answer. You have to accept no. Not everything you beg, you get it.
My name is Rosemary James. I'm in Teens Talk program at We Care Kids School. In this program, I'm interested at helping people in need. Example, orphans, you can give them something which they don't have, like blankets, pampers, and etc. Thank you.
I'm interested by accepting with no answers. Example, you saw your friend has a new cloth of celebrating Merry Christmas, and you went to your mother and tell you that why I don't have the cloth of Merry Christmas, and your mother tells you like this, because I don't have the money, you must accept it.
My name is Rolling Clement Sunga. I'm interested in helping people in need because are the people who they need our help. For example, orphans. Orphans are the people also who need our help for shelter, food, and clothes. I thank my parents for bringing me in this school, in Teens Talk, in We Care School. Thank you.
Here I'm interested about following the rules. Example of following the rules, example of school rules, not fighting.
The rules, example, in the church, they are telling you do not sing bongo again or starting. Asikwambie mtu to be a tout that you cannot be fair.
I've also learned about setting academic goals. When you're at school or home, you should make your timetable. You're supposed to focus on your studies. So I urge other pupils to study hard so that they could perform well. Thank you.
And please, I encourage all other parents to bring other people to the Teens Talk. Thank you.
Hello? Yes, I am a tiger. I have a big voice.
Because one way of showing respect is also by helping the people in need. We also saw it's very important to teach our kids there are children who are in need. So we decided to come to Uyole Nuru Center Orphanage, where our kids can come and share the little things they have from their parents with the children in need here at Uyole Center. So we asked the kids to go and ask their parents for anything. So we just delivered them, as you can see them. But again, we decided to share our breakfast and our lunch with the kids here at the center, who we feel like they also really need this fun and enjoyment. Thank you so much.
Can you share? Can you share? Can you share? Please? Okay.
We can share. Sharing makes us all happy. We can share. Sharing makes us all happy. Sharing is caring. Oh, sharing is fun. We can all share together. Be kind to everyone.
Can you share? Can you share? Can you share? Please? Okay.
We can share. Sharing makes us all happy. We can share. Sharing makes us all happy. Sharing is caring. Oh, sharing is fun. We can all share together. Be kind to everyone.
Can you share? Can you share? Can you share? Please? Okay.
We can share. Sharing makes us all happy. We can share. Sharing makes us all happy. Sharing is caring. Oh, sharing is fun. We can all share together. Be kind to everyone.
Can you share? Can you share? Can you share? Please? Okay.
We can share. Sharing makes us all happy. We can share. Sharing makes us all happy. Sharing is caring. Oh, sharing is fun. We can all share together. Be kind to everyone. Let's all share. Yay! Let's all share. Yay! Let's all share. Yay! Let's all share. Yay! Sharing makes us all happy. Sharing is caring. Oh, sharing is fun. We can all share together. Be kind to everyone.
Can you share? Can you share? Can you share? Please? Okay.
We can share. Sharing makes us all happy.
Sharing makes us all happy. Sharing is caring. Oh, sharing is fun. We can all share together. Be kind to everyone.
Can you share? Can you share? Can you share? Please? Okay.
We can share. Sharing makes us all happy. We can share. Sharing makes us all happy. Sharing is caring. Oh, sharing is fun. We can all share together. Be kind to everyone. Let's all share. Yay! Let's all share. Yay! Let's all share. Yay! Let's all share.
Yay!
Kwa majina naitwa Rose Wilfred Kawiche, ni mama mlezi katika kituo cha kulelea watoto Nuru Orphanage Center. Kwa kweli mimi namshukuru sana Mungu kwa kutoka WeCare. Tunashukuru sana kwa upendo wao, tunashukuru sana kwa moyo wao.
Kwa majina naitwa Mary Himili, ni meneja wa kituo cha Nuru Orphans Organization. Tunashukuru sana leo kwa ujio wa We Care Kids. Hii sio mara ya kwanza, ni mara nyingi tu, lakini kwa leo tumefurahia kwa ujio wao kuja kushirikiana na watoto wetu, kuonyesha upendo, kujitoa kwa ajili ya watoto wengine. Kwa kweli nimefurahi sana, maana watoto wamejichanganya, hawajajiona tena wapweke, wamejiona wakiwa pamoja na wenzao. Wafate mfano wa watoto wa We Care Kids. Kama hapa saizi wanaimba pamoja, wamekula pamoja, wamecheza pamoja, wametoa zawadi kwa wenzao, kitu ambacho ni kizuri sana. Inabidi tuwafundishe watoto tangia wakiwa wadogo kujua thamani ya watu wengine. Watakuwa nacho hiki, watakuja kuwa watu wazima. Nashukuru sana kwa uongozi wa We Care na wafanyakazi kwa ujumla kushirikiana na sisi bila ubaguzi wowote. Tumefurahi sana. Karibuni tena na Mungu awabariki.
Tunashukuru programu ya hii ya We Care Kids walioanzisha kwa ajili ya Teens Talk. Imefundisha mambo mengi kwa vijana wetu. Moja ambalo ni kubwa ni katika kuwajali watoto wenye uhitaji maalum. Wameandaa program kwa ajili ya kwenda kuwaona watoto wenye uhitaji, watoto yatima. Na sisi tukiwa wazazi tumeguswa katika hilo kuwasaidia, kwa sababu watoto hao hawana wazazi, na sisi tumeweza kutoa cha kwetu kidogo tulichojaliwa kwa ajili ya kwenda kuwasapoti hao watoto, na tunaamini shule hii imeweka kitu kizuri ambacho kitajenga kwa ajili ya watoto wetu wakienda kuona wenzao, mazingira wanayoishi, kuna kitu kitaingia katika vichwa vyao. Tunashukuru sana mwalimu kwa ajili ya programu hii, na tunaomba darasa hili liendelee zaidi na zaidi na zaidi. Asante sana.
Tunawashukuru sana wazazi wetu ambao wametuamini kwa kipindi hichi chote toka 2018 hadi sasa hivi, na kila likizo wanaleta watoto wao kwa ajili ya hii program ya Teen Talk. Tunawaomba wazazi wengine ambao wanafikiria kwamba ni muhimu watoto wao kuja na kutujoin kwenye hii program ya likizo ili na wao waweze kujifunza vitu mbalimbali vilivyoko ndani ya jamii vinavyogusa maisha yao, wanaweza wakatupigia kwa namba 0768257970. Tunafanyikia We Care Kids School, tunapatikana Iwambi, Mbeya. Asanteni sana, Mungu awabariki.